Na kutafuta ilmu ni bora kuliko ibada za sunna, kama kwa mfano swala za sunna, somo za sunna. Ingawa hapa napendelea kutoa tambihi, kuna baadhi ya tulabi ilmu wakisikia maneno kama haya wadhania kuwa yeye akitafuta ilmu atosheleka kutokamana na kutekeleza nawafil alibadat. Ukamwona haswali sunna za kablia wala baadia, hafungi somo za sunna. Akiulizwa ni kwa nini, asema mimi nafanya amali ambayo ni bora kuliko nawafil alibadat. Hapa ni katika hali ya kufadhilisha baina ya amali moja na nyingine, si katika hali ya kukwambia fanya hii, hii usifanye. Kwa sababu katika tawfiq Allah subhanahu wa ta'ala anayompa mwanafunzi ni kuwa wakati anapoitafuta ilmu awe atajibidiisha katika kukithirisha kufanya ibada, na kila akikithirisha kufanya ibada ndio kadri ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amsahilishia ilmu. Na miongoni mwa ibada tukufu ambazo mwanafunzi atakikana ashikamane nazo sana ni ibada ya kukithirisha kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuisoma Qur'an. Kwa kadri ya vile unavyoisoma Qur'an ndivyo Allah atakavyokufungulia wewe katika ilmu ya kisheria. Na kwa kadri unavyokaa mbali na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ndio kadri unavyopunguza kiwango cha ilmu ambacho utakuwa mwenye kukipata katika ule wakati unaotafuta ilmu. Kwa ilmu yahitaji ibada.